Sana kwetu na hasa kwa watu wa Hedaru, maana walikuwa wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mikutano hii, na Mungu naye akaweka baraka zake, wakawa na mahudhurio makubwa kwenye kituo kikuu hapo Hedaru Central, lakini pia kwenye vituo habari zimeendelea kupatikana za mahudhurio ya watu. Na lingine la kumshukuru Mungu sana, huenda kuliko hata mahudhurio, ni juu ya ubatizo. Mpaka sasa tuna maelfu ya watu ambao wameshabatizwa. Na kwa hivyo nichukue basi nafasi hii kukualika wewe mtazamaji na msikilizaji, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Adventist World Radio, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM kule Mbeya, ya kwamba uendelee kujiunga nasi katika mikutano inayoendelea, mfululizo wa mikutano hii. Maana kuanzia tarehe 11 tena mwezi wa 10 hadi tarehe 24 mwezi wa 10 tutakuwa tunaendelea na mikutano tukipokea masomo kutokea Nairobi itakayokuwa imepewa kichwa cha Virtue TMI Campaigns, na neno kuu tutaendelea kuelezwa litakalotumika kama tulivyokuwa tunatumia Tumaini Litokalo Juu kwa mikutano hii iliyokuwa inarushwa kutokea Hedaru. Na tunaamini ya kuwa utaendelea kuhudhuria wewe mwenyewe, tunaamini ya kwamba utawaalika watu wa familia yako, tunaamini ya kuwa utawaalika marafiki na majirani, na licha ya kuwaalika utaendelea kujifunza nao neno la Mungu, ili hatimaye watakapofikia hatua ya kubatizwa, na watafikia hatua hiyo kwa sababu ya maombi yako, wawe ni watu walioiva vizuri, na baada ya kubatizwa kwao utaendelea na malezi yao kwa lengo moja tu, kumfanya Yesu arudi upesi, aje atupeleke nyumbani, mahali ambako hakuna korona wala janga lingine lolote hilo.
Basi jambo la kwanza nichukue nafasi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mikutano mikubwa iliyoendeshwa Hedaru na kurushwa katika nchi ya Tanzania na katika sehemu mbalimbali za dunia walizoweza kutupokea. Jambo hili lilipoanza lilionekana kidogo kama kitu ambacho hakiwezekani, na huenda wako wengi kwa kweli walitia mashaka kwamba mikutano mikubwa kama hii tumeiona ikirushwa kutoka kwenye majiji makubwa, lakini kutokea Hedaru ni kitu ambacho si rahisi, haikuwa rahisi kukiamini. Lakini nipende kwanza napomaliza kumshukuru Mungu niwashukuru watu wa Hedaru waliothubutu. Ilikuwa njozi yao, walishikilia, walikazania. Hata sisi katika level ya conference hatukuwahi sana kuipitisha, tulisikiliza tuone hiki kitu chaweza kuwa kweli, lakini tulipoona jitihada walizo nazo na hatua walizoanza kuchukua, tukaingiza hoja hiyo kwenye kamati, tukaipitisha. Siwezi kueleza yote yaliyotendwa, lakini pakawa na uzinduzi, hatimaye tukafikia ufunguzi rasmi, mikutano ikaanza. Tumeiona mikutano hii ina nguvu. Nyakati fulani ambazo sikuweza kuwa Hedaru, nimekaa nyumbani nikitazama kutokea nyumbani, nimeona imekuja kwa nguvu nyingi. Na tumeshukuru kwamba tumesikia taarifa za kutoka huku na huko sehemu mbalimbali za dunia ambapo wamekuwa wakipokea mikutano kutoka pale Hedaru.
Ninashukuru kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika kwa mitaa miwili, mtaa wa Hedaru na mtaa wa Saweni, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Effort ambayo imefanyika kwa kweli imekuwa effort ya pekee katika milima hii ya Upare, imekuwa ya kupendeza sana kwa sababu mavuno Bwana aliyojipatia yanatia moyo na yanafurahisha kwa kazi jinsi ilivyofanyika. Ninawaambia wale ambao bado wako nje na kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kanisa la kweli, warudi, warudi waingie katika zizi la Bwana.
Nimevutiwa sana na mkutano wa siku 21 hapa Hedaru, na Mungu awabariki wote mliofika hapa, pamoja na wainjilisti wetu wote ambao, wachungaji wetu ambao mmetupatia masomo kwa siku hii. Mungu awabariki sana.
Katika siku 21 mimi nimeguswa na mahubiri na vipindi vyote. Kipindi cha Cha Tumaini la Jikoni, kipindi cha Kaya na Familia, kipindi cha mahubiri, kwa sababu tumefafanuliwa Biblia vizuri na wale tunaowatembelea wanasema wanavutiwa na wanapendezwa sana na mahubiri haya. Wito wangu ni kwamba jamani, hata inapotangazwa mikutano hii na mbaraka sana, tusiache kuangalia vipindi hivi katika vipindi hivi vya Morning Star ili waweze kuona mahubiri haya na kuokolewa kabla mlango wa rehema haujafungwa.
Mikutano ya NET Event Hedaru imedumu kwa majuma matatu na maelfu ya watu wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Mtazamaji, mitaa hii miwili ya Saweni na Hedaru imebadilisha historia ya kuongeza chachu katika kujitoa kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia wingi. Nikiripoti kutokea Hedaru wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Kija Mpunzi, Mbiu ya Kusini.